Kundi la wanaharakati katika kaunti ya Vihiga limesuta tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, maafisa wa DCI pamoja na vitengo vingine kwa kufanya uchunguzi kwa kuendelea kulifungia jicho suala la ufisadi na hata matumizi mabaya ya shilingi milioni 5 zilizotumika kwenye sherehe za ufunguzi wa nyumba ya spika wa bunge la kaunti ya Vihiga. William Akosi na mengi.
Wanaharakati hao wanadai kuna mchezo wa kisiasa unaoendelea kati ya gavana Ottichilo na wawakilishi wa bunge la kaunti ya Vihiga ili kupoteza uchunguzi wake. Wanasema ni jambo la kushangaza kuona masuala muhimu kama vile hospitali, elimu, kilimo na mambo mengine yakiachwa nje na ilhali pesa zinatolewa kutumika kwa mambo yasiyokuwa muhimu kwa mwananchi wa kawaida.
Karne hii ambayo watu wanalipwa kwa kufanya kazi, watu wanakaa kufungua nyumba na milioni 5. CID wamelala, intelligence wamelala. Sasa raia wataenda wapi? Kama ingekuwa ni kuku mtu ameiba, angekuwa amepelekwa kotini tayari. Je, Speaker wa National Assembly ana nyumba? Governor, President wa Kenya yuko na State House. Hii vitu ya kusema ati governors residence nini and so on, na nyumba zao ambazo wanatoka wakija kupigania kura zitabaki na nani? This is a mere misuse of public funds, and those people in charge of prosecution should move in because that is theft by agent.
Wametishia kuongoza maandamano ya kuhakikisha kuwa fedha hizo zimerejeshwa kwa mwananchi na kuwa waliohusika wamechukuliwa hatua kali za kisheria.
County Assembly yetu ya Vihiga, hao ndio wanapitisha bajeti. Hao ndio baada ya bajeti kutumika, hao ndio wako na majukumu ya kuhakikisha ya kwamba bajeti imeangaliwa kama ilitumika kwa njia ambayo inafaa. Iweje sisi tunakuja kuona mambo kama haya wakati wa audits? Inamaanisha kuna watu ambao hawako willing kufanya kazi yao.
Wakule milioni 5 kwa sababu ya kufungua nyumba ya spika wa County Assembly, ili hali watoto wetu hawana shule za kusomea, TVET zetu hazina vifaa za masomo, hospitali zetu hazina dawa, hazina wahudumu wa kutosha, lakini watu wanaweza kaa chini wakule pesa ambazo zimesaidia hii kaunti kwa njia moja ama nyingine. Hili ni swala ambalo tunapinga kwa njia zozote zile.
The people of Vihiga deserve clear explanation, verifiable facts and corrective action, not narrative that trivialize legitimate accountability concern.
Uvumbuzi huo ulijulikana wakati gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo alipoitwa na kamati ya seneti akitakiwa kueleza jinsi pesa hizo zilivyotumika kwa sherehe za kuingiza nyumba ya spika wa kaunti hiyo. William Marcos, NTV, Kakamega.
Asante sana William Akosi. Na katika juhudi